Gani kama wizara mlizochukua katika kulikomesha swala hili?
Naomba kumjibu Mheshimiwa Said Saleh Salim, Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Tumbe, swali lake namba 57 lenye kifungu A na B kama ifuatavyo.
Tusikilize majibu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, serikali inaumia sana kuona kwamba wanyama wanatumikishwa na kuteswa bila ya huruma, na ndio maana serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo ilitunga sheria ya usimamizi wa rasilimali za mifugo nambari 11 ya mwaka 1999 na kuweka kifungu maalum nambari 66A mpaka 81 ambacho kinakemea vikali tabia hiyo. Mheshimiwa Spika, hata hivyo tumebaini mapungufu katika kifungu hicho ambacho hakimbani mtendaji kosa hilo hadi pale mnyama atakapopata madhara makubwa ama kufariki kabisa. Mheshimiwa Spika, jibu B, katika jitihada za kuondoa mapungufu hayo ya kisheria, juhudi juu ya tatizo hilo la mateso kwa wanyama, serikali kupitia Wizara ya Kilimo tayari imekamilisha rasimu ya mapitio ya sheria ya usimamizi wa rasilimali za mifugo nambari 11 mwaka 1999 ambapo imeweka sehemu maalum kwa maana section ya haki za wanyama kwa maana animal welfare. Aidha, Mheshimiwa Spika, serikali itatunga kanuni za haki za wanyama ambayo tunaamini itasaidia kuondosha tatizo hilo kwa kiwango kikubwa hapa nchini. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Said Saleh Salim, swali la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika kwa kuniruhusu tena niulize swala moja la nyongeza kwa Mheshimiwa Waziri. Kwanza nimshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri, lakini pamoja na majibu yake mazuri, naomba nimuulize swala moja la nyongeza lenye kitoto A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa, mbali na adhabu shadidi hizi wanazozipata wanyama, lakini pia je, wizara yako haioni kwamba inaikosesha mapato serikali kwa kutokuwapiga faini kubwa waovu hawa? Lakini swala B, Mheshimiwa, kwa kuwa wizara yako imeshajiridhisha kwamba sheria hii ya usimamizi wa rasilimali za mifugo ya nambari 11 ya mwaka 1999 ime expire. Sasa ni lini wizara yako itaileta hapa kwenye chombo hichi cha kutunga sheria hii ili ifanywe marekebisho?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nijibu shemeji yangu Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Tumbe Mheshimiwa Said Salim Saleh swali lake la nyongeza kama ifuatavyo A na B. Mheshimiwa Spika, kwanza nataka nitoe ufafanuzi kwamba serikali kupitia Wizara ya Kilimo kwenye idara ya maendeleo ya mifugo kwenye eneo hili lengo lake kubwa si kulenga kutafuta fedha kwa kupitia mateso au manyanyaso wanayopata wanyama, na badala yake tunakwenda kukinga ama kuondosha mateso hayo ama madhila hayo wanayopata wanyama kama vile ambavyo sheria imetutaka tuyatekeleze. Pale ambapo itatokezea kwamba kuna mmoja kakaidi amri hiyo ama kutotenda haki hizo, maana yake ni kwamba sasa hapo ndio tunakuja katika swala zima la kufaini ama kutoa adhabu ambayo itatolewa kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza. Kwa hiyo suala la fedha linakuja baada ya kuonekana kwamba haki haikutendeka. Kwa hiyo eneo hilo naomba ifahamike hivyo. Lakini hata hivyo mheshimiwa, kwa kuwa mheshimiwa alitaka kujua kwamba hatua ambayo tumefikia kwa sasa hivi, nataka nimhakikishie kwamba mheshimiwa, kabla ya kuleta swala lake barazani, hilo tumeliona kama wizara na tayari kama nilivyosema rasimu ya sheria tayari imeshakuwepo na sasa hivi tuko kwenye hatua za mbali na hatua za kisheria, kwa maana kuletwa katika kamati ya uongozi ya wizara na hatimaye kuendelea katika mchakato wa hatua nyingine mbalimbali, ili mwisho wa siku iletwe barazani ili kusudi ipate baraka za waheshimiwa wajumbe na kwa baadaye ende ikatumike na kwa mujibu wa marekebisho hayo ambayo tumekuwa tumeyaona ama mapungufu ambayo tumeyaona, ili kuweza kuleta ufanisi na kuweza kuepusha madhara ambayo wanaendelea kuteswa wanyama. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba nitoe wito mheshimiwa wajumbe, pamoja na kama tuko kwenye utaratibu huu wa kutafuta sheria, lakini bado tuendelee kupaza sauti zetu kwamba kuona kwamba Wanyama wana haki kama vile ambavyo viumbe wengine ambao wanatakiwa wapate haki zao. Kwa hiyo tusiendelee kuwatesa na tuendelee kuwatetea wasifanyiwe mateso haya. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante. Waheshimiwa wajumbe, maswali yamemalizika.